Sinzia, yani aingie akilini, asio rahisi.
Oh, wow.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia?
Pasi. Vipi?
Fresh fresh, hamna shida kaka.
Ndio mgeni wetu ambaye tulikuwa tunamsubiri, ndio shemeji yako. Kevin, rafiki yangu. Yule ambaye nilikwambia kwamba nataka kuonana naye ili umfahamu.
Nimefurahi kufahamu.
Mimi pia nimefurahi sana kufahamu.
Sasa kaka, mimi acha nikukimbie. Madam shemeji amefika, acha niwaache.
Hamna, bado tukakae kidogo bana. Yaani amefika tu na anataka kuondoka.
Najua nyinyi kama ulivyosema mnatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, kwa hiyo mtakuwa na mambo mengi sana ya kudiscuss. Kwa hiyo nataka niwape muda wa kuzungumza.
Tuagize vinywaji tunywe, sio na vinywaji vyenyewe hatuna mezani.
Usijali kaka, siku nyingine mimi tuko pamoja. Tutawasiliana, tutaonana. Kila la heri kaka.
Umeushikilia moyo wangu na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Vipi? Vipi, unafahamiana naye?
Hapana.
Kweli?
Karibu wa kienyeji hapa. Nikupe vitu vitamu.
Karibu.
Karibu.
Chimami hapa, mwenye ono lake mjini.
Karibu kwa Cha Utamu, kwenye mambo matamu. Fahari ya upepo wa mapenzi.
Lucy nimemkuta?
Rusi? Hivi unakujaje saizi hapa afu unamuulizia mtu ambaye hayupo? Yaani ukishafika hapa ulizia watu ambao sisi tupo. Au unasemaje? Eti anakuja hapa Rusi. Hivi kweli jamani nyinyi mnamuelewa au? Alafu ukiona mtu hayupo hapa ujue tayari kashapata mteja. Inabidi udili na watu waliokuwa hapa. Si unanielewa?
Sikia, huyo Rusi achana naye. Njoo mimi wa kienyeji hapa nikupe vitu vitamu. Misamba kuinuka hiyo. Kichwa chini miguu juu.
Alafu ushaambiwa kwa Lucy hayupo. Nichukue mimi hapa cha upepo. Nikakupe style ya dimu. Hivi ushakufanyia style ya popo kanya mbinguni wewe? Usitotoe macho, changamka wewe.
Au njoo kwangu Cha Utamu hapa. Nikupe mambo matamu. Uenjoy. Mbona unakuwa bongolala wewe unazubazuba?
Hebu acheni kujisaulisha basi. Wewe wa kienyeji, wa kienyeji gani wewe, broiler tupu? Mara ngapi nimekuchukua wewe? Kwanza nilishoboka na upe wako, kumbe wa baridi, hauna ladha yoyote. Eti wa kienyeji. Acha kuongopea watu. Na wewe cha upepo. Huna upepo wowote, pumzi yenyewe kisoda. Wewe unajiita cha utamu, una utamu gani wewe? Maajabu zero. Kwanza wewe ni mbabe kabisa kwenye mapenzi, alafu unasema cha utamu, una utamu gani? Mtu mnafanya mapenzi yani haupo romantic, umekaa kama gogo, afu unaniambia cha utamu, cha utamu gani wewe? Na wewe unajiita chimami. Una uchimami gani? Chimami chibibi. Kwanza wewe una maajabu yoyote kabisa. Unatulia tu kama gogo uli. Mimi namtaka Rusi kwa sababu yeye ni ukiwa unamchapa yule analia. Yaani Rusi nikiwa naichapa unasikia analia milio kabisa, milio ya mbwa mwizi.
Ishi hapo hapo. Habari za analia hey, hiyo si haituhusu, sawa? Kama una ulichokifuata hapa naomba nyanyua miguu yako uondoke. Muangalie mibuti yake kwanza.
Na uondoke kweli, toka. Muangalie sura lake.
Muangalie kwanza matako yake. Mwanaume anaongea porojo nyingi.
Hey! Mdhaliliko! Mbona kuna mambo?
Ovyo. Karibu sana mwanangu.
Kwanza mama, mimi nimefurahi sana sana kukupata. Kwa sababu ile eneo kwa mara ya kwanza tu nilipoliona likanivutia kwa kweli. Nikatamani hata na mimi nije niweke mjengo wangu hapa. Kwa kweli pazuri, mazingira ni mazuri, neighborhood imetulia, watu wanaoishi maeneo haya wanaonekana kabisa ni watu wastaarabu na watu wenye mwenye moyo wa upendo kabisa.
Ni kweli kabisa mwanangu.
Yaani mazingira ya hapa ni mazuri sana. Na unaambiwa kwamba kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Kwa hiyo bwana, eneo langu sio kama najisifia, wewe mwenyewe naona unaona.
Kumbe basi bahati yangu ilikuwa inanisubiria.
Ni kweli mwanangu, kweli nimeamini riziki ya mtu ipo mikononi kwa mtu. Kwa sababu walikuja zaidi ya watu 10 hapa. Nilikataa kabisa mwanangu. Lakini naona ulivyokuja wewe, I say, hii kweli riziki yako mwanangu.
Mimi nafikiri hakuna haja ya kupoteza muda zaidi. Nitaka niulize dokumenti zote za umiliki si ziko vizuri?
Yaani hamna shida kabisa mwanangu, kuwa na amani. Vitu vyote vipo na sio kusema labda ni kwa ulisi, hapana, kwangu mwenyewe.
Basi mama, mimi nafikiri hilo limeisha. Mimi hichi kiwanja nakichukua na nalipia leo, kwa sababu unajua ukiona kitu usisubiri. Naweza nikasubiri kesho akaja mtu akafika dau nikakikosa, na mimi nimekipenda kwa kweli. Kwa hiyo nafikiri leo nalipia. Twende tu kwenye uongozi labda wa mtaa. Mimi mwanasheria wangu nitawasiliana naye, atakuja, tutasaini mkataba. Lakini pia nafikiri ni heri tukaenda kwenye uongozi wa mtaa labda wa kata, au tukawajulisha kama kuna jambo kama hili limetokea hapa, mauziano yamefanyika, na wao wanastahili kujua ili kwa ajili ya kesho na kesho kutwa.
Kweli mwanangu?
Yes.
Asante Mungu, maana hata siamini.
Nachukua, wala haina haja ya kubageni ile hela. Ile hela ulionitajia mimi nitakulipa yote.
Nashukuru sana mwanangu.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata. Umeushikilia moyo wangu, na wewe ndo dereva, haijalishi wanakuita malaya kahaba, nimekupenda hivyo hivyo.
Oya mamtu, yani wewe una pepo yako mwanangu. Yaani wewe wa kienyeji kweli una balaa. Yaani sikutegemea vitu ulivyonipa leo. Kula tano kwanza. Muona pale kempu kwenu hakuna hata demu mmoja anaifikia miondoko yako mamtu. Oya we, mwanangu una balaa.
Yaani pale kempu siku yote ukija ukinikuta sipo, nisubirie, maana mimi ndo wa kienyeji peke yangu, hakuna wa kienyeji zaidi yangu mimi. Show zote naziweza.
Sema nini mamtu? Zuia tena ile hapo. Basi ngoja mimi nikaforce nini, alafu baadaye nitakupitia pale mtoto mkali, uje unipe mambo. Vitu vya bara na pwani.
Mambo si ndo haya chogo? Yaani muda wote ukija pale wa kienyeji nipo, yaani nitakupa show zote unazozitaka.
Aga.
Umeielewa? Wa kienyeji hapa.
Hivyo ndo vitu vyangu mamtu. Unajua napita kote kote kama maele.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yoyo yoyo yo.
Boss.
Okay, niambie Chadi, shida nini?
Samani. Bosi wangu ni kuhusu huyu jamaa. Huyu jamaa ambaye hata siku ile pia ulimuona. Alikuja pale kumuulizia Zujat. Sasa amekuwa anakuja hapa mara nyingi, mara kwa mara anakuja. Na mara ya mwisho ameingia kwa staili mbaya zaidi. Ameruka ukuta.
We, hebu ngoja. Huyo jamaa aliruka ukuta kaingia humu ndani?
Ndio. Na ashukuru Mungu ile siku nilikuwa na moyo wa huruma. Kwa sababu hapa sasa hivi tulikuwa tunaongea mengine. Aidha mimi niko polisi na yeye yuko Mloganzila.
Sasa Chadi, unajua hizi taarifa ulitakiwa unipatie mapema sana. Yaani ile ile siku ambayo ameruka kaingia humu ndani ulitakiwa unipatie hizi taarifa. Na wewe mpaka anaruka ukuta anaingia humu ndani. Wewe Chadi ulikuwa wapi?
Unajua bosi, nyumba kubwa. Kuna kazi nilikuwa namaliza kule mbele, lakini nilimuwahi kabla hajafanya jambo lolote. Na pia bosi, mimi nimeona kufikishia jambo mapema kabla maafa makubwa hajatokea, kwa sababu inaonekana na mpango mwingine, labda anamdai madam, anataka siku aje hapa achukue vioo ondoke navyo, au atafanya tukio kubwa zaidi. Ndio maana nikasema nikwambie ili wewe ukae na madam mjue mnaliweka vipi sawa hili jambo.
Sawa, nisikilize kwa makini Chadi. Ujue nakuamini sana. Kwa sababu nimekuwa na wewe kwa muda mrefu na umekuwa ukinisaidia kwa mambo mengi sana. Umesimamia vitu vyangu vingi na ndio maana nilichukua maamuzi ya kukuchukua na kukuleta hapa. Unaona hii nyumba? Hata mke wangu wa ndoa hajui kama mimi ndo namiliki hii nyumba. Iko hivi. Huyu madam unayemwona humu ndani, huyu ni mwanamke tu.
Afu ni mwanamke ambaye siwezi kumwamini kwa asilimia zote Chadi. Nadhani wewe umekaa naye hapo kwa muda mfupi, nadhani umemuona. Nimekuchukua Chadi, nimekuleta hapa kwa maana kwamba wewe ndio uwe msimamizi mkuu wa vitu vyote hivi vinavyoendelea hapa ndani. Sio kusimamia hii nyumba tu, hata yeye mwenyewe madam natakiwa unamsimamia. Siku nyingine yule jamaa ukimuona amefika hapa, naomba unipe taarifa mapema iwezekanavyo. Hakikisha yule jamaa haingii tena hapa ndani. Hakikisha yule jamaa usimpe space hata kidogo ya kuongea na madam. Wanawake nawajua vizuri Chadi, na experience ya kutosha kuhusu wanawake. Ukimpa dakika moja tu anaweza kufanya tukio lililokushinda wewe mwanaume kulifanya ndani ya miaka 5. Kuwa makini na hilo geti, kuwa makini na hii nyumba, kuwa makini na huyu mwanamke niliyemweka hapa ndani.
Sina jingine bosi wangu. Na kama unavyojua mimi ukinipa maagizo ni kama amri, kwa hiyo nitatekeleza.
Okay, nikutakia wakati mzuri Chadi.
Shoga yangu lo biashara ngumu. Unaonaje mwenzangu?
Mimi hata sielewi, toka tumekaa hapa hamna hata mteja.
Habari zenu?
Salama.
Samahani, kuna mdada anaitwa Zujat, nilikuwa namuulizia.
Hivi dada yangu, umetoka kokote na miguu yako nya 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 mpaka hapa. Ulipotoka huko hujaulizwa kunakwenda sehemu gani?
Kuuliza nimeulizia na nimeelekezwa, nimeambiwa Zujat yuko hapa. Kwa nilikuwa na shida naye, samahani nakuomba.
Mimi nikajua mtu unakuja hapa ni mtu mwenye mila yake mwanaume, maana nimesikia miguu huko nyanya nikajua mwanaume, kumbe wewe mwanamke.
Au unataka huduma? Kama unataka huduma karibu nikuhudumie, maana mimi wa kienyeji sichague yoyote, wa kiume, wa kike, mimi twende.
Shoga yangu hadi mwanamke mwenzio. Hapo umenishinda tabia.
Hapana, asante dadangu. Kuhusu huduma hiyo hapana. Mimi nilikuwa tu na shida na Zujat. Naomba mnisaidie kuhusu hilo.
Yaani hapa pesa yako ndo inaongea. Toa hela hapa mjini ndo utaelekezwa kitu. Bila hivyo mdomo mtupu, hamna chochote utachopata hapa.
Kuhusu hela hilo limeisha.
Haya mambo ya sasa hapa ndo nayataka haya. Sasa hapa hamna hata shida mrembo. Anapokaa Zuna hapa sio mbali. Ukivuka nyumba hizo hapo mbili hizo, nyumba ya tatu. Kuna nyumba fulani kubwa imezungushia fensi, ina geti jeusi. Ndo hapo hapo anapokaa Zujati. Ukienda ukigonga tu ukimuulizia unampata shoga yangu. Sio unanielewa?
Haya, sawa, asanteni.
Haya, karibu tena mtoto mzuri. Ila leo nimecheka jamani. Hadi mwanamke mwenzio.
Angesema anataka huduma, mimi ningeishi naye. Si unajua mimi wa kienyeji sina baya.
Nahisi nimefanya maamuzi sahihi ya kununua hichi kiwanja. Hapa sasa nina uhakika wa kumwona Zujat mara nyingi, na huenda nikapata nafasi ya kutimiza lile lengo langu, na kuwa nimeua ndege wawili kwa jiwe moja. Nimempata Zujat na nimepata na kiwanja. Habari yako bro?
Salama. Brother, samani. Naomba niwe na machache ya kuzungumza na wewe. Hii gari sio mara yangu ya kwanza kuiona mahali hapa. Tena karibu na geti langu.
Lakini sio gari tu, hata wewe mwenyewe. Nadhani sura yako sio ngeni machoni kwangu. I think unakumbuka mara mwisho tulikutana wapi? Ni hapo getini kwangu. Ni nini ambacho unakihitaji hapa nyumbani kwangu?
Labda nikwambie tu kitu kimoja brother. Hii ni nchi huru sana. Na mtu yeyote anaruhusiwa kuwa sehemu yoyote kwa wakati wowote, ili mradi tu asiwe anavunja sheria. Mimi niko hapa nje. Natumai macho yako yanaona sahihi kwamba hii ni njia tu na mtu yeyote anaruhusiwa kupita na kwenda na safari zake. Na isitoshe, nyumba yako iko huko. Umeniona niko getini pale? Niko hapa kwa sababu sijakaa tu hapa ili mradi nimejisikia tu kukaa, au sijakaa hapa kwamba labda nasubiri kitu kutoka hapo ndani kwako. Hapana.
Naomba unisikize brother. Hapo unavyoniona nimetoka kuongea na mlinzi wangu hapo ndani. Na nimemgombeza kweli. Na yote ni kwa sababu yako. Taarifa zako umefikia hatua kwamba unaruka ukuta ili uingie ndani uweze kuzungumza na mke wangu. Brother, nishakwambia yule mke wangu ni mke wa mtu mzee. Usikie hata misemo inasema kwamba mke wa mtu sumu bro. Aya, unaruka ukuta unaingia ndani kwangu, unamtafuta mke wangu. Unamtaka kimapenzi.
I think you're mistaken. Mimi siko hapa kwa ajili ya Zujat. Wala simuhitaji huyo mwanamke kimapenzi wala kinamna yoyote ile. Mimi niko hapa kwa sababu maalum, nimekwambia tayari, narudia hapo. Umeona hichi kiwanja? Hichi kiwanja ni mali yangu. Mimi ndo mmiliki wa hichi kiwanja. Na niko hapa nasubiri mafundi ili niweze kuwaonyesha nataka nianze ujenzi. Kwa hiyo hata siku ile nilipokuja pale getini kwako kuomba kuzungumza na Zujat, kwa sababu nilielekezwa kwamba yeye ndo mwenye ile nyumba, sikuwa nakujua wewe. Nilitaka kufahamiana na jirani in case kama anataka kuanza ujenzi, chochote kitu, labda kuhifadhi vifaa, mafundi na nini, iwe rahisi, kwa sababu nimeona nyumba yako na kiwanja changu vipo karibu. Alafu mimi nashangaa sana unashikilia kwamba mimi nimeruka ukuta kuingia ndani kwako. Brother, ulikuwepo? Ulikuwepo na kuuliza? Kwa sababu siku zote maneno ya kuambiwa usiyabebe kama alivyokuwa. Chukua, changanya na kwako. Brother, ukinitazama mimi naweza kuruka ukuta. Niruka ukuta nikitafuta nini ndani kwako? Nafikiri unakosea sana. Unanikosea sana kuniambia kwamba mimi nimeruka ukuta, mimi namtaka mwanamke wako kimapenzi. Hapana. Alafu kwa nini uwe na mwanamke ambaye huna imani naye? Mwanaume kamili au mwanaume aliyekamilika anakuwa na imani na mwanamke wake. Anakuwa hana wasiwasi wala uoga wa kusema labda kuna mwanaume mwingine atamchukua.
Okay, nimekusikiliza sana brother. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama ilikuwa ni swala la ujirani, ingekuwa ni vyema zaidi kama ungeniona mimi mwenyewe, lakini sio kwenda direct kwa mke wangu. Kwa sababu huu ujirani unaotaka kuutengeneza hautakuwa ujirani mwema, kutokana na mazingira yote ambayo umejitengenezea toka awali. Kama umeamua kuwa jirani, basi utakuwa jirani mwema. Ila bro, kama umejisogeza, una ajenda zako zozote zile za siri, brother, nitakusambaratisha. Have a nice time.
Sidhani kama huu ni mwanzo mzuri wa kuanza ujirani. Good day to you.
Chocho kwa chocho, kona kwa chocho, ninakusaka malaika wangu, haijalishi utakuwa wapi, popote nitakufuata, umeushikilia moyo wangu.
We dada.
Binti mzuri mwenye sifa nyingi za kuwa mama wa familia, hasa kwa nini unauza mwili kwa tamaa za dunia? Yo, yo, yo,